Shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku hiyo alisimama na sisi, na sisi kama viongozi tulikuwepo pale kutia amsha. Mpira ulikuwa mgumu na bahati nzuri vigogo vyote tuliwatoa. Wale waliokuwa wanaitwa vigogo. Kuna kigogo Tixi alikuwa ni balaa kabisa yule, kwa sababu sijui wale wanafanyia mazoezi baharini kwa sababu hatukuelewa, lakini hata hivyo tulisimama imara na sisi wazee pale tulikuwa pombele kuangalia logistic, kuangalia substitute wapi panapwaya. Kwa kweli kama ni ufundi tulitimiza azma ya taasisi kwa kumwakilisha mkurugenzi wetu mkuu.
Kitaalam kipigo mlichowapa hawa wapinzani wetu kinaitwaje kitaalam? Kinaitwaje kipigo?
Tukisema cha mbwa koko naweza ikawa nzuri, lakini yule paka mwizi.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mungu kumaliza mchezo tukiwa salama na wachezaji wakiwa salama. Lakini mchezo kwa ujumla haukuwa na ubaya wote, ulikuwa katika umesimama kwenye ubora wake. Baada ya hapo nafikiri vijana wametimiza yale malengo ambayo walikuwa wamenuia kuyafanya, na ndio maana tumeweza kufanikiwa na kuchukua vikombe hivyo katika tamasha hilo. Mimi nafikiri kiongozi tayari ujumbe ushafika, ameona vijana namna gani wanaweza kujituma, na yeye ameweza kupata mwamko wa kuja kuangalia vijana hao ambao wameweza kuleta zawadi hizo, kwa kujua kabisa ni namna gani wanaatendi kazi yao ipasavyo.
Ushindi siku zote unakuwa una maana kubwa, sio shirika la reli peke yake, hata dunia nzima kwa ujumla. Kwa ukiwa kama kwa upande wa reli, kwanza tunaitangaza reli sio kwa ajili ya usafirishaji tu peke yake, na mpaka kwenye upande wa idara ya michezo pia. Napenda ni wapate hamasa kupitia hivi vikombe, wajue kwamba kumbe sisi reli sio kwa ajili ya utendaji wa kazi peke yake. Hata tukiamua kufanya mazoezi kwa pamoja, tunaweza tukatoa vikombe tofauti tofauti, na endapo tukaingia katika mashindano yoyote yale tutakayokuwa tumealikwa na hata ambayo tutakayokuwa tumeandaa sisi wenyewe. Kwa mimi nawaomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja, tutengeneze kitu ambacho kinakuwa cha kudumu na tuweze kupata makombe zaidi ya haya.